Na pia tunatakiwa tujaribu kuwaacha huru waulizaji maswali wasizongwezongwe na maneno. Shuka shuka, funua upesi, fanya hivi. Hapana, hayo si yako. Tafadhalini Waislamu, msifanye kitendo cha namna hiyo. Tumeitana hapa kwa nia safi. Hatimaye tutatoa nafasi ya kuwashukuru waliofanya shughuli hii iweze kukamilika hadi kufikia kiwango hiki. Sheikh Othman, na kukabidhi shughuli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni chairman wa muda kama mlivyokushasikia, na hivi sasa tutamkaribisha Ustadh Ngariba Musa Fundi atuhadhir kumtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotabiriwa katika Biblia. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, namkaribisha Ustadh Ngariba Musa Fundi atupe alionayo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuka. Ndugu Waislamu na wale ambao si Waislamu, kabla sijazungumza chochote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliyewawezesha Waislamu na wasiokuwa Waislamu kutoka majumbani kwao kwa usalama na kuja katika eneo hili takatifu kwa ajili ya kushangilia uzao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vilivyotangulia. Pia vile vile ninamshukuru Mwenyezi Mungu atakayewawezesha mitume wote na masahaba wote na malaika wote watakaohudhuria katika muhadhara huu. Shabaha kubwa ya kukutanika hapa leo si nyingine isipokuwa ni kukumbushana tu. Tunawakumbusha pia vile vile Waislamu, tunawakumbusha katika yale wanayoyaelewa, kisha tunawakumbusha na wale ambao si Waislamu katika yale ambao wanayoyaelewa. Nikiwakumbusha Waislamu, ninawarejesha kidogo katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema nini katika Qur'an? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 7 aya ya 157. Mwenyezi Mungu anasema, ambao humkuta Nabii Umi hakujua kusoma wala kuandika, lakini amekwisha andikwa katika vitabu vyao, yaani Taurati na Injili. Ninarudia, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ambao humkuta Nabii Umi hakujua kusoma wala kuandika, lakini amekwisha andikwa katika vitabu vyao, yaani Taurati na Injili.
Na ndiye ambaye aliyekuja kuwahalalishia vilivyo vizuri, na ndiye ambaye aliyekuja kuwaharamishia vilivyo vibaya, na ndiye ambaye aliyekuja kuwaondolea minyororo waliotwikwa wanadamu katika mabega yao. Ndiye ambaye aliyekuja kuondolea minyororo na mizigo waliotwikwa wanadamu mabegani mwao. Maneno haya sisi Waislamu tunayapata katika Qur'an, kwamba kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wakitaka habari zake na wakitaka kumwelewa huyu mtume, basi warejee katika Taurati na Injili, wataondolewa mashaka na hawatakuwa na shida tena ya kumtafuta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Mwenyezi Mungu anakumbusha kuja kwake huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye amekuja kuwahalalishia vilivyo vizuri na kuwaharamishia vilivyo vibaya, na ndiye amekuja kuwaondolea mizigo na minyororo wanadamu waliotupwa mabegani mwao. Katika kauli hii Mwenyezi Mungu anaelewa baada ya Nabii Isa kuondoka mwaka wa 36, hapa katikati mpaka alipofika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 570, kulipandikizwa imani fulani, itikadi fulani. Itikadi iliyopandikizwa hapa katikati ni itikadi iliyosababisha watu wavikwe minyororo na watwikwe mizigo katika mabega yao, na minyororo hiyo na mizigo hiyo haitawaondoka mpaka wende wakakae nayo finar jahannam, motoni. Hii ndiyo shabaha ya wale waliowatwikwa mizigo hiyo. Lakini kuja kwake Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu anakumbusha katika Qur'ani, amekuja si kwa shabaha nyingine, bali ni kuja kuwaondoa hiyo minyororo na hiyo mizigo wanadamu waliotwikwa mabegani mwao. Hii ndio shabaha kubwa ya kuletwa mtume. Sasa leo kama hujamwamini wala kumkubali mtume, basi ni maana yake kwamba hujakubali kuondolewa hiyo minyororo na hiyo mizigo uliyotwikwa mabegani mwako. Maneno haya ninawakumbusha Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema nini tena? Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya 13 aya 43. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema wale waliokufuru wanasema ya kwamba wewe si mtume, waambie Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kwamba mimi ni mtume. Na wale walioisoma, waliopewa vitabu Taurati, Zaburi na Injili, na kisha wakavisoma hivyo vitabu vyao kwa usahihi, watakuta habari za Nabii Muhammad humo. Kauli hii Mwenyezi Mungu hana upendeleo, anawarejesha wanadamu wanaotaka kuelewa habari za Nabii Muhammad. Ni lazima waisome Taurati kwa usahihi wake na kisha waisome Injili kwa usahihi wake, wanatosha kukuta habari zake Nabii Muhammad humo. Kwa kifupi, leo kwa wale ambao si Waislamu tunatoa msaada. Kwa nini Qur'ani inaturejesha tusome vitabu vilivyotangulia ili tukute habari zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa kifupi, kama tunavyojua, Kama tunavyojua, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66, lakini katika vitabu 66 ndani yake mna vitabu vitatu. Mna Taurati aliyokabidhiwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, mna Zaburi aliyokabidhiwa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, mna Injili aliyokabidhiwa Bwana Yesu alayhi salatu wasalam. Sisi Waislamu vitabu hivi vyote tumeamrishwa katika Qur'ani yetu tuvikubali na tuviamini kama ni vitabu vitakatifu. Kwa ushahidi gani? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 3 aya 84, anasema waambieni hao kwamba sisi tumeamini yote yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Isaka na Yakubu na watoto wake Yakubu, na yaliyoteremshwa kwa Musa na Isa bimaana Yesu, na yaliyoteremshwa kwa manabii wote kutoka kwa Mola wao. Hatubagui kati yao, wote tunawaamini na wote tumewakubali. Hawi Muislamu atakayekanusha ujumbe wa Nabii Isa wa Bwana Yesu akasema si sahihi, huyo si Muislamu, kafiri, uongo. Hawi Muislamu atakayekanusha ujumbe wa Nabii Musa aidha wa Nabii Daudi akasema si sahihi, huyo si Muislamu, kafiri, uongo. Sisi Waislamu tumeamrishwa tuvikubali vitabu vyote vya mitume wote na tumkubali Bwana Yesu kwamba ni mjumbe aliyetumwa na Mwenyezi Mungu na aliyopewa ni sahihi kabisa. Kwa hiyo tunaona ajabu kuona tena sisi ambao tuliomkubali, tumefundishwa tuwakubali mitume wote, leo unaona tunafikiwa, tumewakubali mitume na tumewaamini. Leo tunafikiwa tena tunaambiwa muamini Yesu utaokoka, muamini Yesu utaokoka. Kauli hii haijawa mbaya, lakini hebu tumuulize Bwana Yesu. Haijawa mbaya. Kwa nini haijawa mbaya? Mtu huyu anayetamka hivi ametamka vizuri, lakini ameshindwa kuelewa imani ya Kiislamu. Kama angeelewa imani ya Kiislamu, wallahi asingemfikia Muislamu akamwambia muamini Yesu utaokoka. Kwa nini? Kwa sababu moja katika nguzo za imani ya Kiislamu ni kuamini mitume na vitabu vyao. Je, Yesu hayumo? Injili haimo? Sasa kitu gani kipi wanacholeta? Sisi tunashindwa kukubaliana na madai hayo. Kwa nini? Kutokana na kauli aliyotamka Bwana Yesu mwenyewe katika Injili. Kauli gani? Bwana Yesu aliulizwa na Petro, anaulizwa na Petro, tazama sisi tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Petro alijibu akasema, Bwana Yesu alijibu akasema, amin amin nawaambia ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Bani Israeli. Bwana Yesu anasema akienda mbinguni atakavyotayarisha ni viti 12 kwa ajili ya kabila 12 za Bani Israeli. Mwafrika chake kiko wapi? Mwarabu chake kiko wapi? Mzungu chake kiko wapi? Sasa leo ukimfikia Muislamu ukimwambia muamini Yesu utaokoka, kuna kuokoka kwenda kukaa motoni? Na wala hakuna aya nyingine ya ushahidi kwamba baada ya hivyo viti 12 Bwana Yesu alitayarisha tena kiti kimoja au viwili kwa ajili ya watu wa mataifa. Hakuna. Labda wale wasomi waliosoma wakaelimika wakapata madigrii na madigrii Wakija wakionyesha hapa leo mahali Yesu alipotayarisha kiti hichi kimoja kwa ajili ya watu wa mataifa, basi wabatize Waislamu wote walioko hapa.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Hii ndiyo dalili kwa mwenye akili, anatosha kuelewa ndiyo sababu ya kuletwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Bwana Yesu akaionyesha hasara watakayoipata wale watu ambao hawatamkubali huyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia katika Luka 13 aya 25 hadi 30. Anasema, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mtaanza kusimama nje na kuubisha huo mlango, mkisema, ee Bwana tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, mbona tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu? Naye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Siku hiyo ndipo kutakapokuwa kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakubu na manabii wote katika ufalme wa mbinguni, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa mbinguni. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Wakati mwenye nyumba atakaposimama, mwenye nyumba nani? Bwana Yesu mwenyewe. Atakaposimama na kuufunga mlango, mlango gani? Wa peponi. Kwa nini anaufunga? Viti vimejaa. Wataonekana watu wakiubisha huo mlango, Bwana tufungulie. Anajibu na kuambia, siwajui mtokako. Hasara iliyoje hiyo! Hii nimegusia tu ili kuwaonyesha kwamba ni hatari kubwa sana. Ni lazima turejee katika vitabu vilivyotangulia, yaani Taurati, Zaburi na Injili, ili tupate habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa makini, tuweze kumsadiki kikweli kabisa na tujue shabaha ya Bwana Yesu kutamka kwamba nimetayarisha viti 12. Hii ni dalili ya kukuonyesha we mwanadamu kwamba huyu Bwana Yesu alikuwa na habari ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi, ninaelewa mna shauku kubwa ya kutaka kumuelewa mtume katika vitabu hivyo. Biblia imeweza kuwatabiri manabii mbalimbali. Pia vile vile imemtabiri Nabii Isa na manabii wengine. Biblia haiwezi ikashindwa kumtabiri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kwa ulimwengu mzima, itashindwa? Kwa hiyo mimi sina mtu wa kumuuliza kwanza, ila namuuliza yule kiongozi aliyepelekwa kwanza, akaletwa na sheria, akaletewa sheria, yani Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Tufunue katika Kumbukumbu la Taurati 33 aya ya kwanza hadi ya pili. Kumbukumbu 33 aya ya kwanza hadi ya pili. Kumbukumbu 33 aya ya kwanza hadi ya pili. Mnataka ukurasa naona 217. Tayari? Aya hiyo inasema, Nabii Musa anasema, aya hiyo inasema, hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyewabarikia Bani Israeli kabla ya kufa kwake. Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyewabarikia Bani Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, Bwana alitoka Sinai Akawaondokea kutoka Seir, aliangaza katika kilima cha Parani. Bwana alitoka Sinai akawaondokea kutoka Seir, aliangaza katika kilima cha Parani. Nabii Musa anatoa usia, anasema, aya hiyo inasema, huu ndio usia wa Musa, hii ndio baraka ya Musa aliyowabarikia Bani Israeli kabla ya kufa kwake. Bimaana usia, anawatolea usia kabla hajaondoka duniani, waelewe jinsi utukufu wa Mungu utakavyokwenda. Anawatangazia akiwaambia, Bwana alitoka Sinai, utukufu wa Mungu pale Sinai ambako nilikokuwa nikipanda nikiwaacha Bani Israeli, nikienda pale kuonana na Mola wangu, kisha napokea sheria pale. Basi utukufu wa Mungu pale hivi naondoka, na utukufu umeondoka. Akawaondokea kutoka Seir pale Bethlehem ya Yuda, utukufu utakaa kwa muda, utaondoka. Aliangaza katika kilima cha Parani, utukufu wa Mwenyezi Mungu umeangaza sasa katika kilima cha Parani. Hii ni ahadi anatoa Nabii Musa kuwakumbusha Mayahudi. Kwa sisi Waislamu ahadi hii si ngeni kwetu. Sisi Waislamu tunasoma, tunaelewa kwamba watini wa zaituni wa tur sinin wa hadha albalad alamin. Tunaelewa jinsi sheria zilivyoteremshwa kwa mitume mbalimbali na kila mmoja kwa utukufu wake, inaeleweka. Lakini tunachotaka kuelewa, Nabii Musa anasema Sinai utukufu unaondoka, Seiri unaondoka, unaangaza Parani. Haya maneno alieleza Nabii Musa, lakini anasema Seiri bi maana Bethlehem ya Yuda, utukufu pia utaondoka. Aliyetokea baada ya Nabii Musa, Bwana Yesu, anatosha naye kuulizwa, ni kweli utukufu pale Bethlehem uliondoka? Tufunue Yohana 4 aya 21. Yohana 4 Yohana 4 aya ya 21, ukurasa 1049. Aya hiyo inasema, Bwana Yesu anasema, aya hiyo inasema, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninarudia, Bwana Yesu anasema, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Alikuwa na maana gani? Hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Alikuwa na maana gani kutamka maneno haya? Tunamuuliza Bwana Yesu mwenyewe afafanue vizuri. Tufunue Mathayo 21 aya 43. Mathayo 21 aya 43. Tayari? Aya hiyo inasema, Aya hiyo inasema, kwa sababu hiyo, Bwana Yesu anasema, kwa sababu hiyo ninawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Kwa watu gani? Nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kauli hii anatamka ni Bwana Yesu mwenyewe. Lakini Nabii Musa anasema utukufu unaondoka Sinai, Seiri unaondoka, unahamia Parani. Sasa tunachotaka kuelewa hapa Parani, hichi kilima Parani, ni kweli palitokea mtukufu? Kwa sababu Nabii Musa anasema Sinai utukufu unaondoka, Seiri unaondoka, unakwenda Parani. Ni kweli Parani pana mtukufu? Jibu ndiyo. Habakuki 3 aya 3 mpaka 6. Habakuki sura ya 3 aya ya 3 mpaka 9. Tayari? Ukurasa 937. Habakuki sura ya 3 aya ya 3 mpaka 6. Aya hiyo inasema Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu. Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani, utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake. Mwangaza wake ulikuwa kama nuru, naye alikuwa na mishale ya nuru bavuni pake, ndipo ulipofichwa uweza wake. Mbele zake alikwenda taun, na makaa ya moto akatoka miguuni pake. Akasimama akaitetemesha dunia, akatazama akawasitusha mataifa. Vilima vya kale vikainama, na mienendo yake ilikuwa kama siku za kale. Nabii Habakuki alayhi salam anasema Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu, kutoka mlima Parani, yeye aliye mtakatifu, kitu mtu kutoka mlima Parani, utukufu wake utazifunika mbingu, nayo dunia itajaa sifa yake. Mwangaza wake ulikuwa kama nuru. Nabii Habakuki anatafasiri ujumbe aliowacha usia Nabii Musa akisema, utukufu Sinai unaondoka na Seiri unaondoka, unahamia Parani. Tulichotaka kufahamu ni kweli Parani pana mtukufu? Nabii Habakuki anasema ndiyo, yuko mtukufu, lakini bado hatujaelezwa hichi kilima Parani kiko wapi. Tukielewa mahali kiliopo hichi kilima Parani, basi wallahi tutakuwa tumekwisha muelewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tufunue katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 aya ya 14 hadi 21. Kitabu cha Mwanzo 21 aya ya 14 hadi 21.
Tayari? Nataka kurasa vile vile 18. Tayari? Mwanzo 21 aya 14 hadi 21. Aya hiyo inasema Ibrahim akaamka, Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wakati huu ni wakati Bihajiri yule binti wa kifalme wa Misri alipomzaa Nabii Ismaili alayhi salatu wasalam. Aya hiyo inasema na Ibrahim aliamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akamtuka Hajiri mabegani na kijana, kisha akamruhusu naye akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Yaani alipokuwa akienda katika jangwa lile la Beersheba akielekea kwao Misri, yale maji yakamwishia katika kile kiriba. Akamlaza mwanaye chini ya kijiti, akaenda kumtafutia mwanaye maji kiasi cha matupo ya mshale. Ndio Biblia inasema, ama sivyo? Akaenda kumtafutia maji kiasi cha matupo ya mshale. Ule mwendo aliotembea Hajiri kumtafutia maji mwanaye, kumtafutia mwanaye maji katika kiasi cha matupo ya mshale, ndio sisi Waislamu tunaita Safa al-Marwa. Kila akifika katika visima vya oasis anakuta maji yamekauka, anakwenda ule mzunguko ule mahujaji wanautumia. Mahujaji, mimi sijaenda Maka, ha? Hamtumii. Kwa hali hii anaendelea, anasema alipokuwa ametoweka kiasi cha matupo ya mshale, malaika akamtokea kule akamwambia Hajiri, una nini wewe? Nenda kamchukue mwanao kamwinue, kwa maana Mungu amesikia kiasi kilio cha mwanao kule ulikomwacha, naye ameahidi kumfanya kuwa taifa kuu. Hajiri aliporudi kuja kumchukua mwanaye, akamkuta amekuwa katika dimbwidimbwi la maji. Wakati ule Nabii Ismaili alikuwa akipiga miguu chini, maji yanatumbuka chini kwa baraka alizokuwa nazo. Maji yalipotumbuka, Hajiri akaja, mamaye Nabii Ismail akaja kumkuta.